Bado kuna mkanganyiko kuhusiana na swala la dabi kwa sababu baadhi ya watu ama vyombo vingine vya habari vinadai kwamba Yanga wanasafiri hiyo tarehe 15 kuelekea Rwanda, nafikiri ni Rwanda kucheza na klabu ya Rayon Sports ambayo wanacheza tu mchezo wa kirafiki na vitu vingine kama hivyo, lakini na siku hiyo hiyo ni siku ambayo dabi itafanyika. Kwa hiyo ni changamoto inaanzia hapo na mijadala mbalimbali inaanzia hapo, lakini wapo wanahabari wengine wanadai kwamba Yanga wanarudi kambini hivi karibuni kuweza kujiandaa na mchezo huo, kwa sababu walipewa mapumziko mafupi kwa wachezaji ambao walikuwa wakishiriki ligi kuu pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa katika hizi nyakati za nyuma kidogo walipewa mapumziko. Ikumbukwe tu hawakuwa na mchezo kwa nafikiri wiki sasa hivi kama wiki na nusu hivi hawakuwa na mchezo wote. Kwa hiyo walipewa mapumziko na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo watarudi kambini kujiandaa na mchezo, lakini hichi kinachoendelea sasa hivi huenda ikawa ni zengwe tu la kuwachota Simba kuona kwamba wajiandae kwa kurelax, kwa sababu wataamini kwamba wataenda kupa pointi 3 za bure, kwa sababu Yanga hawatotokea uwanjani. Lakini ni kama kudanganya tu, wanaweza wakatokea na mechi ikachezwa vizuri tu. Kwa hiyo kama tulivyomsikia yule kiongozi wa bodi ya ligi alisema tu kwamba sisi tushapanga tarehe. Kwa hiyo kama mtu hachezi atajua yeye mwenyewe, lakini sisi tushapanga tarehe, hatuwezi kumpangia mtu, yani tudili na haya yani. Sisi tunafuata tu ratiba yetu itakavyoenda, basi mchezo utachezwa. Kama hautochezwa basi tutajua nini cha kufanya. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba anayesema hatuchezi tumtafute au tumfanye hivi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo bado sintofahamu imeendelea kuzuka. Habari zaidi kukujia. Una maoni gani kuhusiana na matukio haya ya mkanganyiko wa Yanga? NNTV.